Ulawiti wafanyika, ila bado hatuoni wahalifu kupigika. Hizi siku za usoni si wengi mtatuzika. Isikieni sauti, sauti ya mvulana. Hofia kuwa shoga, nitachekwa mitaani, unanipata uoga, hata hapo sipaamini. Hivi nani katuloga? Tumeingia gizani.
Kile mlichokisema naomba tukichukulie kwamba mmetukumbusha wazazi na viongozi kuendelea kuwalinda, lakini si kwamba mmesahaulika. Watoto wa kiume hamjasahaulika. Mara kadhaa Mheshimiwa Rais ameliongelea hili swala, hata wakati fulani alikuwa pale Julius Nyerere Convention Center aliongelea usalama wa watoto wa kike na kiume, akasema mseme hapana, sema no, si ndio? Kwa mfano umetoka hapo njiani, maana shule ipo katikati ya makazi ya watu wengine, ukakutana na vijana ambao hawana adabu, wanataka kukulawiti, lazima upige kelele, uombe msaada, si ndio? Lakini wakati fulani wazazi hawa watoto wanalawitiwa nyumbani na vijana tuliowaamini, wengine ni watoto. Labda wewe mama umeolewa na mwanaume ana mtoto, ama shemeji yako, ama mdogo wako wa kuzaliwa, unaamini kwamba huyu ni mdogo wangu, ni mjomba wa mtoto, kumbe yeye ndo anakuwa mhalifu namba moja. Kwa hiyo sisi kama familia, kama wazazi, kama viongozi, kama walezi, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kuongea bayana na watoto wetu. Tusione aibu mambo yalipofikia, hatupaswi kuona aibu. Tuongee na watoto. Mjomba akipeleka mkono kwenye nyeti zako, sema hapana na ukimbie, njoo uniambie, hata akutishe. Kwa sababu hawa watoto mpaka inafika hatua analawitiwa na mjomba au baba mdogo ama mtoto wa jirani, ni kwa sababu kwanza anapewa vitisho. Ukienda kumwambia mama na kuchinja, sijui na kuua, sijui na kufanya hivi, kale katoto kanaumizwa, kanaogopa kusema. Watoto wetu msiogope kusema. Wavulana mmesikia, sio tu huku mitaani, wengine ni nyumbani. Hata mjomba wako usimwamini, hata baba yako mdogo usimwamini, kwa sababu sasa hivi dunia imefika pabaya. Na sisi wazazi tujitahidi. Kama mdogo wako ama shemeji yako unaishi naye, asilale na mtoto wako mdogo wa kiume. Tuone tunatengeneza mazingira watoto wadogo wa kiume walale wenyewe kwa usalama, kwa sababu utakaposema amelala na mjomba wake na babake mdogo, wewe umelala chumba cha pili huko, matokeo yake nyakati za usiku kila mmoja yuko dunia nyingine ya usingizi, vijana wanaharibiwa. Kwa hiyo sisi wazazi tuwe wa kwanza kulinda watoto wetu wote, wa kike na wa kiume, kama ambavyo tumeliona lile shairi. Ni kweli watoto wa kiume wanafanyiwa vitendo hivyo, lakini watoto wa kike pia wanabakwa, wanapewa magonjwa, lakini vile vile wanapewa mimba za utotoni. Kwa hiyo tujitahidi sana kwa umoja wetu ili kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Lakini waziri mwenye dhamana dada yangu Dorothy Gwajima amekuwa pia kipaumbele sana kukemea, hata pia kwa mabango mbalimbali yanarushwa huko mitandaoni, kukemea kwenye redio, kwenye TV. Tumekuwa tukifanya kazi kubwa kama serikali kuona tunawalinda watoto wetu wa kiume, lakini vile vile watoto wetu wa kike. Lengo ni kuona hivi leo tunamsherehekea darasa lake la saba, basi aweze kufikia hatua ya elimu ya juu, tuweze kuja kufurahia maisha baadaye kama wazazi. Watoto wetu mpo? Watoto wa kiume mpo? Tunawapenda. Sisi kama viongozi, sisi kama wazazi, kama walezi wenu, watoto wa kiume tunawathamini. Yale maneno mlioyaongea hapa msiyaweke kwenye akili zenu na mioyo, fanyeni mmefikisha ujumbe, kwa sababu mkikuwa nayo yale pia sio mazuri kisaikolojia. Mmenielewa watoto wazuri eh? Tambueni kwanza, Bibi yenu Samia Suluhu Hassan anawapenda, anawathamini, amewawekea waziri anayewajibika vizuri kuhakikisha anapinga vita kwa kutumia wadau mbalimbali kupaza sauti ili muendelee kubaki salama.
Hii ni HAROUB TV, habari zaidi.